Isaiah 60 verse 22. Isaiah 60 mũhari wa 22, nake ũngĩ athomere Hosea 1 verse 10. Hosea 1 verse 10, na ũcio ũngĩ athomere Mathayo 13 verse 31. Gũthoma mabuku macio matatũ na njuge Ithe witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Isaiah nĩ 60 verse 22. Biblia ĩroiga atĩrĩ, mdogo wenu atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Yahweh nitayatimiza yale wakati wake ukifika. Huyo ni Isaia anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba mdogo wenu atakuwa watu elfu. Kwa hivyo tusije tukajidharau ya kwamba sisi ni wachache ama ni wadogo, wapendwa. Isaiah 60 verse 22. Isaiah 60 verse 22. Biblia inasema ule mdogo, ule anaonekana kana kwamba ni mdogo, yeye atakuwa elfu, na yule ambaye anaonekana ni mnyonge, inaweza kuonekana tukiangaliwa na watu sisi ni wanyonge, lakini katika unyonge ule Baba wetu aweza kuutumia kwa kusudi lake kuu. Katika unyonge ule maandiko inasema tutakuwa taifa hodari. Kwa hivyo hiyo tu ni maneno ya Baba wetu, nataka tu kuyatangaza na pia kuyahutubu na pia kukirimu ya kwamba vile tuko na ndiposa tumekuja hapa kwa sababu ya mahubiri. Lengo letu na ombi letu basi ikiwa ya kwamba Baba wetu atuongezee katika kikapu chake, Baba wetu atuongezee katika mavuno yake. Na kwa hivyo ni vyema hata tukiomba tukasema, wewe Elohimu, ni wewe umesema wazi ya kwamba ule mdogo atakuwa elfu na ule mnyonge atakuwa taifa kubwa. Kwa hivyo usijidharau. Tuende Hosea 1 verse 10 inasema namna gani? Kuna mtu amefika pale.
Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli
Itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli
itafanana na mchanga
itafanana na mchanga wa bahari
wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Tena itakuwa badala ya kuambiwa ninyi ni watu wangu,
Itakuwaje? Badala ya kuambiwa ninyi ni watu wangu,
wataambiwa ninyi ndiyo wana wa Yahweh aliye hai.
wataambiwa nyinyi ndio wana wa Yahweh aliye hai. Baba tukuzwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Hosea anatabiria wana wa Israeli kwa sababu wanaonekana kana kwamba ni wachache. Anawatabiria, anawaambia nyinyi mtakuwa kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo hata sisi vile tulivyo, ni vyema tujitabirie na tujibariki katika jina la Yahweh, tukisema wazi ya kwamba tutakuwa taifa hodari, tutakuwa wengi kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo katika jambo lile ni kwa sababu si sisi tunafanya hiyo kazi, lakini ni Baba wetu anafanya kazi ndani yetu. Ile mzuri ya kwamba hata tukihutubu tuondoe chuki, tuondoe jambo lolote lile, kama vile ndugu wetu Kim ametuambia, tuwe na roho safi, tuwapende watu wote kama vile Baba wetu anapenda watu wote. Kama vile nilisomezwa wakati mmoja nikiwa kijana na Elder Muleithi Baba Waja, vile ambavyo amezungumza hapa, mimi nakumbukanga hiyo ya kwamba jina la Yahweh numerical value yake ni namba 26, na namba 26 inamaanisha upendo. Baba tukuzwe sana. Sijui kuhesabu hivyo haijaingia kwa kichwa, lakini hilo neno ambalo alisema nikiwa kijana nalishika, ya kwamba sisi ambao tunazungumza juu ya Yahweh inatakikana ya kwamba upendo wa Yahweh unadhihirika ndani yetu. Jina la Baba wetu litukuzwe sana. Hebu nisomee hiyo Mathayo 13 mstari wa 31. Mathayo 13 mstari wa 31.
13:31 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
Anasemaje? Ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake.
Endelea. 32.
Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ikiisha kumea. Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo hata ufalme huu iko inatuambia wazi ya kwamba imefanana na punje la haradali. Na punje la haradali inasemekana haionekani kwa macho, ni dogo sana, the mustard seed, lakini wakati inapandwa inakuwa mti mkubwa, na hata ndege wa angani wanapata pahali pa kukaa. Kwa hivyo vile ambavyo tupo tumekuja kupanda neno la Baba wetu, linaweza kuonekana kana kwamba ni dogo sana, lakini hatimaye katika andiko hili litachipuka na litaendelea, litakuwa mti mkubwa, watu wote watapata nafasi ya kujikinga. Jina la Baba wetu litukuzwe. Kwa hivyo tusijidharau wapendwa, tufanye vile Baba wetu anatuwezesha. Kama vile Heroda Mwako alisikia ni vyema tukaweze kueneza Injili, na pia wakaungana na Elder Muriithi. It's so good ya kwamba sisi tunafanya kile ambacho Baba wetu ametuambia. Amesema panda asubuhi, panda jioni, kwa sababu hujui ni ipi itakapomea, ni ya asubuhi ama ya jioni ama ni zote mbili. Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo itamea, itamea hata ikawa ni asubuhi, hata ingawa ni ya jioni. Na ametuambia tuhubiri in all seasons, hata wakati wa mvua tufanye nini? Tuhubiri. Wakati wa baridi na hata wakati wa kiangazi, na jina la Baba wetu na litukuzwe. Kwa hayo machache na mengi, Baba wabariki na awazidishie neema zake. Pahali popote tupo, tuendelee kuombeana kila mmoja na mwingine, ili tukaweze kujitakaza kwa sababu ya ufalme. Na ukipata nafasi ya kushikilia ndugu yako na dada yako, ukipata nafasi usikia kwamba utaweza kushikilia ndugu yako ama dada yako, awe ni wa kusanyiko hili, awe ni wa kusanyiko lingine, na umepewa huo mwanya wa kushikilia, hiyo ni kazi ya Baba unafanya. Tafadhali fanya hivyo, kama vile tumekuja kushikilia maono ya elda wetu Mwako. Hata ukisikia pahali pengine, wewe shikilia, kwa sababu hakika kuna baraka mahali pale. Jina la Baba wetu litukuzwe. Kwa hiyo machache na mengi, Elohim wetu awabariki, awatendee mema, akawainue. Baba wa rehema asiwafiche uso wake, lakini akawaangazie na njia zote, hata vile tumeacha mambo yetu, hata kama wale ambao ni wahubiri wetu wameacha kazi zao, wamekuja mahali hapa, Baba wetu akawazidishie. Mkitoka mahali hapa, neema za Baba zifuatane pamoja nanyi, na pia hii mazao ikaweze kuzaa mengi katika maisha yenu. Yawe awabariki awatendee mema. Sasa wacha nirudishie elder. Asante, asante.
Shalom. Pa kuna pamoja upande wa Gichugu. Wale nilikuwa nimewajulisha nje, lakini na wakaniambia nimpe salamu. Mesopokea. Alafu kuna mwimbaji mmoja ambao ame mundu ningwario hani tene ndatũraga nguĩte etagwo Kamau Mũgendi. Alikuwa naye alikuwa amenipigia simu nikamwambia siko huko Nairobi, niko Kirinyaga na Umbili. Akasema nilikuwa ninataka sana niwe huko, lakini basi wakati mwingine mkipanga mtaniita.
Nĩgetha tũhoe.
Agathĩkanirie ciĩga ici ciakwa ũkĩhe mĩũmũ ngĩgĩa na muoyo. Ĩ nĩ wega Baba, nĩ ũgitĩri waku, nĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, na rĩu na ndĩraiga nĩ wega kũhithũrĩria gĩciaro ndakũnjanĩtie tũkundi ona nĩ ũtũũro thĩ nĩ mũritũ.
Nĩguo muoyo nĩ wega ya muoyo.
Gĩciarwo ndĩ njaga itarĩ na kĩndũ, kuonania ndikagaya indo cia thĩ ĩno. Nĩ wega Baba, nĩ ũgitĩri waku, nĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, ona rĩu no ndĩroiga nĩ wega, nĩ kũhithũrĩria njĩra ya muoyo.
Ĩnĩ twana tũingĩ
Ndatũire muoyo
angĩ makuĩte marĩ
no marĩ ng'ima ndona mũthenya ũmwe
na twaciarĩtwo tũrĩa muoyo nĩ kwenda
nenda gwaku. Nĩ wega Baba, nĩ ũgitĩri waku, nĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, ona rĩu no ndĩroiga nĩ wega, nĩ kũhithũrĩria njĩra ya muoyo.
nĩ twana tũnini
Tũtiũĩ mĩtino ithako rĩa tuona rĩona ũgwati, o kĩndũ gĩothe tũikagia kanua-inĩ, kũu guothe wewe wahonokirie.
na ithako rĩa tuona ĩna Baba nĩwe nĩ wega Baba,
Nĩ ũgitĩri waku
nĩ wega rĩngĩ
nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, ona rĩu no ndĩroiga nĩ wega, nĩ kũhithũrĩria njĩra ya muoyo.
rĩrĩa ndaĩraga
Ndĩ mwana mũgĩ
waiguire thakĩ
wakwa, ũgĩ wa mwanake kana mũirĩtu,
riri wa mwanake ndĩna wĩra wa tũhũ.
wakorwo ndakũĩ. Nĩ wega Baba, nĩ ũgitĩri waku, nĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, ona rĩu no ndĩroiga nĩ wega, nĩ kũhithũrĩria njĩra ya muoyo.
Nĩ wega Baba, nĩ wega rĩngĩ nĩngũcũthĩrĩria thĩ ngaringwo nĩ tha ciana citũ Baba
Citũ Baba nĩ cigũthira,
nĩmahe ngoro ya kwenda
ya kwenda kiugo gĩaku wiki ũkĩmahonokia.
nĩ tondũ nowe wiki ũngĩmahonokia. Ĩ nĩ wega Baba,
Nĩ wega Baba, nĩ ũgitĩri waku, nĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, ona rĩu no ndĩroiga nĩ wega, nĩ kũhithũrĩria njĩra ya muoyo.
nĩ wega rĩngĩ na ĩ nĩ wega Baba,
Nĩ ũgitĩri waku, nĩ wega rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe muoyo, ona rĩu no ndĩroiga nĩ wega, nĩ kũhithũrĩria njĩra ya muoyo.
Ũrĩa angĩkorwo ena angĩkorwo nĩ arwarĩte nĩ wega